Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao umetoka kuchezwa hapo siku ya jana, ambapo mchezo huu umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Black Stars, mchezo ambao ulimalizika kwa klabu ya soka ya Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Lakini katika mchezo huo tukio kubwa ambalo limeweza kuibua hisia za mashabiki wengi wa soka nchini Tanzania ni kitendo cha klabu ya soka ya Singida Black Stars kubadilisha kikosi chao kile kilichozoeleka na kuweka baadhi ya wachezaji ambao kwa upande mwingine hawakuzoeleka kucheza katika kikosi cha kwanza cha Singida Black Stars. Kwa hiyo hili kwa upande mwingine likaonekana kama ni upangaji wa matokeo, yani Yanga wamelainishiwa mechi. Sasa kwa upande mwingine, mara baada ya stori kuwa nyingi, tumemshuhudia mchambuzi wa soka Jemedari Saidi naye pia ameweza kuingilia kati na kusema kwamba TFF wanapaswa kuingilia kati na kulichunguza tukio hili. Sasa kupitia bodi inayosimamia ligi kuu Tanzania bara ikiongozwa na CEO Almas Kasongo ameweza kusema kwamba ndio hizi kelele wanazisikia, basi kwa upande mwingine moja kwa moja watakwenda kulichunguza tukio hili kuona ni nini ambacho kimeweza kujitokeza katika mchezo huo na imekuwaje. Je, kweli kuna upangaji wa matokeo? Sasa mara baada ya hili kujiri, tunaona kwa upande mwingine wazee wa klabu ya soka Yanga Sports Club katika baraza lao siku ya leo waliweza kuitisha mkutano kuweza kuzungumza moja mbili tatu kuhusiana hivi ambavyo vinaendelea, ambapo wazee wa Yanga Sports Club wanaona kwa upande mwingine wao wanahujumiwa kama Yanga Africa. Kwa nini kila Yanga ikishinda basi kunaibuka propaganda za hapa na pale, ambapo ukiangalia wazee wa Yanga kupitia baraza lao basi kwa upande mwingine wameweza kumshutumu Jemedari Saidi na kusema kwamba aache kuisema timu yao kwa sababu leo anaisema Yanga ichunguzwe wakati yeye ni kiongozi wa JKT Tanzania, ambapo ikumbukwe Jemedari Saidi ndiye CEO wa klabu ya soka JKT Tanzania. Je, sisi tulivyotoa sare na wao kwa upande mwingine hujuma, hakuna hujuma yoyote walifanya wazee wa Yanga wakimaanisha kwamba Yanga kipindi wanatoa sare na JKT Tanzania, je, wao kuna hujuma yoyote ile ambayo walifanya? Kwa hiyo tumeona siku ya leo wazee wa Yanga Sports Club wameweza kuongea maneno mengi, ikiwamo mfano viongozi wao wakitoka kuitetea klabu ya soka ya Yanga basi wanaitwa katika kamati ya maadili ya TFF. Ally Kamwe naye pia ni miongoni mwa viongozi wa Yanga ambaye kwa sasa ameitwa katika kamati ya maadili. Kwa hiyo kwa upande mwingine wao wazee wa Yanga wanajitetea na kusema kwamba hakuna upangaji wote wa matokeo, kwa sababu ukiangalia wao ni timu kubwa na vilabu vingi sana ambavyo wanavifunga kwa sasa katika ligi kuu Tanzania bara, ikiwamo Simba naye pia amefungwa katika mzunguko wa kwanza, tena akifungwa bao 1-0. Kwa hiyo kwa upande mwingine wazee wa Yanga Sports Club wakasema kwamba kwa sasa mtu ambaye yeyote yule anaongea basi kwa upande mwingine waache kuichochea klabu ya soka Yanga Sports Club, kwa sababu ni klabu ambayo inashiriki ligi kuu Tanzania bara na ni klabu ambayo inafanya vizuri, na wameweza kwenda mbali zaidi na kusema kuna baadhi ya viongozi wa serikali ambao kwa upande mwingine waliweza kuingilia kati sakata la Yanga Sports Club. Kwa hiyo story kubwa ambayo wazee wangu lakini cha msingi walikuwa wakiitetea klabu hiyo. Sasa kupitia meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali, mara baada ya wazee wa klabu ya soka Yanga kuweza kuongea, ameweza kufunguka maneno mazito akiwa ni afisa habari wa Simba Sports Club. Ahmed Ali ameuliza na kusema hivi: kwani hasa wazee wa nyuma miko wanamlalamikia nani? Jemedari hapa akimaanisha kwamba ikumbukwe wazee wa Yanga walikuwa wakizungumza kuhusiana na swala la Jemedari Saidi Bila, akasema Simba, akimaanisha je, hiyo malalamiko walikuwa wakilalamikia Simba au TFF, wakimaanisha kwamba wanalalamikia TFF au bodi ya ligi kuu Tanzania bara, hapa akimaanisha kwamba wazee wa Yanga siku ya leo walikuwa wakilalamikia bodi ya ligi kuu Tanzania bara ama viongozi wa serikalini. Kwa hiyo yeye Ahmed kama kiongozi wa Simba hajaelewa mpaka sasa kile kikao ambacho wazee wa Yanga walikuwa wakikiongelea. Je, ni nani haswa walikuwa wakimlalamikia? Je, ni bodi ya ligi kuu, TFF, Jemedari Saidi, Simba au viongozi wa serikali? Kwa hiyo tunaona hao ndio majibu kutoka kwa Ahmed. Lakini ndio hivyo, bodi ya ligi kuu Tanzania bara kupitia Almas Kasongo amesema kwamba watakwenda kuchunguza matukio yale yote ambayo yanajitokeza nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Kwa hiyo miongoni mwa mechi ambayo itakwenda kuchunguzwa ni Yanga Sports Club dhidi ya Singida Black Stars.